Mambo 10 ambayo Diamond Platnumz amefeli katika kipindi chake cha muziki toka anze muziki mwaka 2009. Namba 1, muoga wa kutoa album. As you know, this time around, ukimtaja mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini uwezo uka approve mbele za watu kwamba wewe ni msanii mkubwa ili hali unayo album moja katika maisha yako. Kwa mfano ukiangalia wasanii kutokea Nigeria, mfano ukimwangalia Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Burna Boy, ni mmoja kati ya wasanii ambao hawana muda mrefu katika game la muziki wa Afropop, lakini ndani ya miaka kadhaa ambayo yupo kwenye game, karibia miaka 8, mtu mzima Burna Boy anazo takriban album 3. Unaweza kuona the ambavyo anaweza kafika mbele za watu na akajiexpress kwamba mimi ni msanii na package yangu ni album 3. Wasanii kama Wizkid Dayo, wasanii kama Adeleke Adedeji, David, wengi tukimfahamu kama Davido, na hii ni moja kati ya wasanii ambao wana album kadhaa kama karibia album 4. This time around Diamond Platnumz anatuambia ni msanii mkubwa, lakini ana album moja katika maisha yake. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimshusha sana katika career ya muziki wake. Namba 2, kugombana na media. As you know kwamba Diamond Platnumz baada ya kuwa ameona kwamba amepata followers wengi katika mtandao wa Instagram, lakini pia YouTube channel yake imepata subscribers wengi, lakini pia ameweza kuteka sana katika mtandao wa Twitter. Mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, CEO wa record label ya WCB Wasafi, alianza kutofautiana na media. Moja kati ya media ambayo alianza kutofautiana nayo ni pamoja na East Africa. Baada ya kuwa akirelease ngoma na wasanii wake kurelease ngoma, waliacha kuzipeleka East Africa kwa kudai kwamba walikuwa wanawabania, lakini baadaye alianza tena utofauti na media ya Wasafi, I mean media ya Clouds ambayo ilikuwa chini ya Marehemu Ruge kwa kipindi hicho, ndiye mtu ambaye alikuwa anasimamia, na wakawa wamezuia kwamba nyimbo zao zisipigwe tena Wasafi bila na akasahau kwamba zisipigwe Clouds, I mean, na wakasahau kwamba Clouds ni moja kati ya chombo ambacho kilimtoa, ndicho chombo ambacho kilikuwa kikimpa show za Fiesta na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo ifike wakati msanii ukishapata exposure fulani usisahau kule ambako ulitokea. Namba 3, kutofautiana na viongozi na watu wakubwa serikalini. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na connection nzuri na serikali kipindi cha nyuma, kama unakumbuka kipindi cha JK, lakini ilivyokuja kwenye kipindi cha JPM, kwa kiasi fulani mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa tofauti sana na watu wakubwa serikalini, na moja kati ya watu wao tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz aliwahi kumconfront aliyekuwa naibu waziri wa kipindi hicho Juliana Shonza, mpaka Mheshimiwa Mwakyembe akawa amempa onyo kutokana na kile kitu ambacho alikizungumza, na alikizungumza akiwa anafanya interview na Jonijo kipindi hicho, mtu mzima Liliomi kipindi hicho, Liliomi bado yuko Times FM na wizara iliagiza kukichunguza kipindi hicho. Lakini pia tunakumbuka Diamond Platnumz hivi karibuni pia ametofautiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Can you imagine? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC alimuomba kwamba aweze kutokea na kuwa balozi wa usafi kwa jiji la Dar es Salaam, lakini Diamond Platnumz hakuweza kureply wala hakuweza kutokea katika hafla hizo. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vinakuwa vinakujengea mazingira tofauti. Lakini pia tunakumbuka pia aliwahi kutofautiana na Rugemalira Mtaaba, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya game, walikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Aliwahi kutofautiana naye na bila na kusahau kwamba ni moja kati ya watu ambao alimtoa. Namba 4, kuwekeza kwa machawa. This time around kuna tasnia mpya ambayo imeweza kuibuka inafahamika kama machawa. Machawa ni watu ambao unaweza ukawapa kiasi fulani cha pesa, ni watu ambao wanakusupport kwa kile chote ambacho unakifanya, na hata ukikosea hawawezi wakaonesha weakness zao. Hawa watu Diamond Platnumz amekuwa nao sana karibu, hatujajua anawalipa kiasi gani, lakini bila shaka anawalipa kutoka kwamba kazi wanayofanya ni kumpromote, na unaona kwamba wako karibu naye. Ukimzungumzia Issa Azam, ukamzungumzia mtu mzima Baba Levo, ukamzungumzia Aristote, ukamzungumzia mtu mzima Juma Lokole. Hawa ni watu ambao Diamond hata akikosea hawezi wakamkosoa. Kwa hiyo ni ngumu Diamond kuweza kujua kwamba weakness yake iko wapi, kutokana kwamba kuna watu ambao wako tayari kuficha mabaya yake hata kiyafanya. Kwa hiyo ni ngumu yeye Diamond kugundua weakness zake ziko wapi. Kwa hiyo kwa ambacho anakifanya chote machao anakipaisha, anaonyesha kwamba ni sahihi, ni kitu ambacho kimekuwa kikiharibu sana career ya Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Namba 5, Kuwalipisha fedha nyingi wasanii ambao wako signed chini ya record label ya WCB Wasafi wanapotaka kuondoka. Tunakumbuka last time mtu mzima Richard Mavoko, wengi tukimfahamu kama Rich Mavoko, alitaka kuondoka, lakini alitakiwa kulipa kiasi kikubwa cha pesa ambacho mpaka BASATA iliweza kuingilia kati na kuweza kumtetea, na kwa namna moja Richard Mavoko aliweza kujiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi. Last time pia tukamwona mtu mzima Rajabu Abdulkarim, wengi tukimfahamu kama Harmonize, pia alivyotaka kuondoka kwenye record label ya WCB Wasafi alihitajika kuweza kulipa kiasi kikubwa cha fedha ambacho watu wengi hawakupendezwa nacho, ya kutokana kwamba ni kama mtu anakusaidia lakini bado anakufanya wewe uwe biashara yake, kitu ambacho watu wengi wamehisi kwamba si kitu sahihi kwa upande wa wasimamiaji wa muziki. When it comes kwamba unataka kumsaidia mtu, ifike wakati sasa usitake mtu akulipe zile fadhila ambazo wewe uliweza kuzitoa. Hiyo ni namba 5. Namba 6, kuaminisha watu kwamba una hela. Tunakumbuka kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wana kipato kikubwa, lakini last time tunakumbuka Forbes waliweza kutoa list ya wasanii na utajiri wao, lakini yeye aliweza kutokea na kusema kwamba detail ambazo wamezitoa Forbes si detail za ukweli. Hicho ni kitu ambacho si sahihi. Inabidi mtu ukiwa na pesa, acha zile pesa ziongee, lakini usitake kuaminisha watu kwamba una hela wala kuonyesha zile hela zako, kutokana kwamba mwisho wa siku hela zinakufaidisha wewe, zinaifaidisha familia yako, kitu ambacho kimekuwa kikimshusha sana Diamond Platnumz. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawezi kujishusha na kusema kwamba mimi sina hela. Ni kitu ambacho kimekuwa kikimshusha kwa namna moja ama nyingine. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba inabidi ufanye kazi, ufanye vitu vionekane. Hivyo vitu ndivyo vitakavyoaminisha watu kwamba una hela. Hiyo ilikuwa ni namba 6. Sasa tunaenda namba 7. Kuna kitu kinaitwa ushindani wa kuharibiana. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz waliokuwa ni marafiki zake hapo awali, ukimzungumzia Shetta, ukamzungumzia Ommy Dimpoz, ukamzungumzia Alikiba, ukazungumzia kina Harmonize, watu ambao walishawahi kuwa nao karibu, lakini this time around ni watu ambao wametofautiana. Ukisikiliza kwa makini kitu ambacho anakisema ni kwamba tatizo kubwa ambalo linamfanya Diamond Platnumz atofautiane na hao wasanii ni ushindani. Kwa mfano nitakupa mfano ambao aliwahi kutoa Ommy Dimpoz, ni kwamba Ommy Dimpoz na Diamond ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana, lakini kitu ambacho kilikuja kuwatofautisha ni kwamba Ommy Dimpoz alivyokuwa akimuita mtu ampigie saxophone kwenye nyimbo yake, unakuta Diamond pia ameshamvuta ampigie saxophone kwenye nyimbo yake. Ommy Dimpoz alitakiwa yeye ndiye afanye collab na Iyanya kwa mara ya kwanza, lakini Diamond Platnumz akawa amemvuta Sallam, na ndipo ulipoanzia umeneja wa Diamond Platnumz pamoja na Sallam, akawa amemvuta akampa mkwanja mrefu kwamba vipi, kwa nini usimvute Iyanya akafanya naye nikafanya naye mimi. Ommy Dimpoz anafika hotelini kumfuata Iyanya waende studio, anaambiwa kwamba tayari Iyanya yuko studio na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekuwa pia kikimtofautisha na wasanii wengine. Hiyo ilikuwa ni namba 7. Sasa tunaenda namba 8, kuwatumia wasanii wenzake katika mambo binafsi. Tunakumbuka last time msanii kama Dudu Baya ni mmoja kati ya watu ambao tunafahamu kwamba alikuwa na tofauti na Clouds, na kipindi hicho Diamond Platnumz pia alikuwa na tofauti na Clouds. Sasa Dudu Baya ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatumiwa kama ngao na Diamond Platnumz ili kuweza kumdefend, kitu ambacho msanii kinaweza kikamharibia career yake kesho na kesho kutwa. Tumekuwa tunaona wasanii kama kina Dulla Makabila kwamba siweze kwenda TVE wala siende kwa Harmonize, ni msanii ambaye ni kama yuko WCB. Kwa hiyo hiki kitu pia kimekuwa kikimshusha kwa namna moja ama nyingine. Namba 9, uchache wa kolabo na Watanzania. Tunavyofahamu kolabo za mwisho za Diamond Platnumz kuweza kuzifanya na Watanzania ni most especially ambao wako nje ya WCB. This time around amekuwa anafanya kazi na wasanii ambao wako ndani ya WCB, ukiona kama Zuchu, kolabo kama yuko na Mbosso au wasanii wa nje ya Bongo Tanzania. Lakini kolabo za mwisho mwisho kuzifanya na Watanzania ilikuwa ni kolabo ya Jux ambayo ilikuwa inafahamika kama Sugua, lakini pia kuna kolabo na Navy Kenzo ambayo ilifahamika kama Katika. Hizo ndizo kolabo za mwisho mwisho za Diamond. Yaani Diamond hana kolabo na Watanzania ambao wako nje ya WCB hivi karibuni. Hata kwenye EP yake umeona kwamba ameweza kuwashirikisha watu ambao wako nje ya WCB kabisa.
Na wako ndani ya WCB, amemshirikisha Mbosso pamoja na mtu mzima Zuchu. Lakini ukiangalia wasanii kama Jay Wills, ukiangalia Adekunle Gold, akina Costa Titch wako nje ya WCB na sio wa Tanzania. Na pointi ya 10 ni viongozi wa WCB. Bana, kitu ambacho inabidi kifahamu ni kwamba viongozi wa WCB kidogo wamekuwa wanatofautiana sana na watu. Ikumbukwe Diamond Platnumz alimsaini Harmonize, lakini wakati huo Harmonize alikuwa ni moja kati ya watu ambayo moja ya kiongozi wa Diamond Platnumz alikuwa muelewe Harmonize kazi itaenda vipi. Kumbuka kiongozi wako ambaye wewe anakumanage na anamanage record label yako hana tofauti na msanii. Unafikiri msanii ataweza kufika mbali kutokana na record label yako? Lakini all in all, hivi ndio vitu ambavyo anakosea. Lakini Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vikubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya watu ambao inabidi tujivunie na tuna appreciate kile kitu ambacho amekuwa kikifanyia game la muziki wa Bongo Flava. Bila Diamond huenda Bongo Flava isingekuwa imefika hapa ilipofika, lakini hivi vitu akivirekebisha huenda vikaendelea kumfikisha mbali. By the way, pia tuendelee kuwa support wasanii wetu wote. Tunajua Harmonize ameachia BAKHRESA, tuisupport, lakini Diamond Platnumz ameachia pia extended playlist yake ambayo ina takriban nyimbo 10. Ibana wa Tanzania tuoneshe love, twende tu stream ile extended playlist. Mwisho wa siku ni biashara. Mwisho wa siku Diamond akifanikiwa atawasaidia maphotographer, machoreographers, madancers na watu tofauti tofauti ambao wanakitegemea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu, agana no more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Kama una maoni yako utandropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tayari nishajiunga na Elly Media na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, na kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. By the way, shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, amekuwa mkishow love, lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia amekuwa mkishow love. Wanetu kutoka Uganda 256 tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo amekuwa mkitushow, na sisi tuna appreciate. We gonna no more words, but what we can say, we do say thank you, ni kwamba tuna appreciate ile love ambalo amekuwa mkilishow kwetu sisi, na linatufanya to feel more energetic and motivated to our job. Na sign out. Boom shakalaka.